J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Leo ni Machi 20, 2024. Kulikuwa na press conference ya hamasa Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unawakutanisha wao wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri kwenye mchezo wa nyumbani wa Simba Sports Club ambapo wanaanza wao tarehe 29 mwezi huu Machi 2024. Majira ya saa 5 asubuhi ilifanyika press conference hiyo. Kwenye mechi tunafahamu kiukubwa ni mashabiki ambao wao ni wachezaji wa 12 ndio ambao wanatengeneza hamasa timu kuweza kushinda mchezo huo husika. Na press conference leo ilifanyika ndani ya wekundu wa Msimbazi Feri pale Kivukoni. Hili ni tawi la Simba na mara zote press huwa zinafanyika ofisini au hotelini, lakini Simba wao wanaendelea kutengeneza ubunifu wao zaidi kupitia afisa habari wao Ahmed Ally. Wamefanya katika tawi lao la wekundu wa Msimbazi Feri, ambapo ujumbe ulikuwa ni kuhamasisha mashabiki kufika siku ya tarehe 29. Ahmed Ally amezungumza mengi sana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini kabla ya story hii kukuletea kile ambacho kwenye engo nimekuja nayo ambayo amezungumza Ahmed Ally, pointi ya msingi subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha leo kutoka kwa semaji la CAF, anasema kwamba wale ambao wanasema hatua hizi za robo fainali au mtoano Al Ahly klabu ya karne huwa anabadilika. Sasa sisi tunasema kwamba wanapobadilika na sisi tunabadilika naye. Ndio kitu ambacho nimekinoti nikacheka sana. Lakini ujumbe wangu siku ya leo ni kukusogezea kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally kuelekea kwenye mchezo huo, na kikubwa viingilio vya Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda mashabiki wake kuishangilia Simba, kutoa hamasa. Wao Simba kwa namna yao wameshusha viingilio au viingilio vyao ni vya chini sana, ili kuweza kila shabiki kumudu na kwenda kuitazama Simba pale ambapo inapotoa kichapo na kuanzisha safari ya matumaini kuelekea nusu fainali yao kwenye CAF Champions League. Sasa pesa sio issue kwa Simba, zaidi ni ushindi wao wanaona, ili baada ya kuweka kiingilio kidogo kwa mashabiki wao ili waweze kujitokeza kwa wingi sana hiyo siku ya Ijumaa wiki ijayo katika mchezo wa hatua robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Kiingilio cha chini kabisa katika mechi hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika ya kwanza dhidi ya Al Ahly ni shilingi 5,000, machungwa itakuwa ni shilingi 10,000, VIPC itakuwa ni shilingi 20,000, VIPB itakuwa ni shilingi 30,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 40,000. Platinum ni shilingi 200,000, lakini pia Tanzanite kiingilio cha juu zaidi kitakuwa ni shilingi 250,000. Sasa amezungumza leo Dar es Salaam ofisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema wanaamini viingilio hivyo ni rafiki kwa mashabiki na wanachama klabu yao kwa ajili ya kwenda kuisapoti hiyo timu. Maneno yake ni kinukuu, anasema kwamba tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Al Ahly, lazima tuelezane ukweli kwamba hii ni mechi ngumu. Hii inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 mfululizo michuano ya CAF. Kwanza kama sisi lazima tujivunie maendeleo mazuri ya matokeo, ndio maana tumefanikiwa kucheza robo fainali ya 5 mfululizo. Sasa tumechoka robo fainali, tunataka nusu fainali. Hii ni zamu yetu kwenda nusu fainali, iwe jua, iwe Ramadhani, iwe mvua, iwe Kwaresma, tunataka nusu fainali. Hakuna mjadala mwingine, amesema ofisa habari wa Simba Ahmed Ally. Ahmed Ally ametumia nafasi hiyo kuwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kutoa sapoti kwa wachezaji wao kwenye mchezo huo ambao alikiri kuwa ni muhimu na wanatarajia utakuwa ni mgumu, lakini wamejiandaa kushindana. Ahmed Ally aliendelea kusema kwamba wanasimba watambue kwamba tunawahitaji sana katika mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi chetu kimeondoka jana jioni kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8 ya kujiandaa na mechi dhidi ya Al Ahly. Dhumuni la kwenda Zanzibar ni mapendekezo ya mwalimu Benchikha kuhitaji utulivu hali ya juu, kufanya mazoezi mara mbili kwa siku ili kutengeneza timu ya kutoa ushindani dhidi ya Al Ahly. Lakini fahamu kwamba Simba ametinga robo fainali ya CAF Champions League baada ya kufanya vizuri kwenye hatua makundi. Kundi lao ambalo walikuwa na klabu ya ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, Simba Sports Club wenyewe na klabu ya Wydad Athletic Club au maarufu Wydad Casablanca. Na kundi lao ambao wamefuzu ni Simba Sports Club akimaliza wa pili na klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Malengo ya Simba msimu huu ni kucheza hatua ya nusu fainali. Tumeona misimu kadhaa iliyopita waliishia hatua ya robo fainali ambapo kwenye CAF Champions League, lakini hata pia kombe la shirikisho barani Afrika. Simba anakutana na Al Ahly, na tunafahamu Simba na Al Ahly hivi siku za karibuni wamekutana katika michuano ya African Football League ambapo AFL Simba Sports Club walianzia nyumbani kwenye ufunguzi wa michuano hiyo kwa mara ya kwanza ikifanyika Tanzania pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kumaliza mchezo huo kwa sare ya bao 2-2. Lakini pia mara ya mwisho tena wakakutana pale kwenye uwanja wa nyumbani michuano hiyo hiyo, uwanja wa nyumbani wa Al Ahly pale Cairo, Egypt, ambapo pia walitoka sare ya bao 1-1. Al Ahly alilazimishwa kuchomoa mabao hayo, lakini pia bao la ugenini ndilo ambalo lilompa ushindi wa kuendelea mbele zaidi kwenye hatua nusu fainali ya michuano hiyo. Kwa hiyo Simba Sports Club si mgeni sana kwa wapinzani wake hao ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye anakutana na Mamelodi Sundowns ambaye amekutana naye mara ya mwisho miaka 2001 huko na hawajakutana kwa muda mrefu mpaka kufikia leo hii. Lakini tunamsikia hapo ofisa habari wa klabu ya Simba Sports Club au meneja wa kitengo cha habari Simba Sports Club Ahmed Ally akiwataka kujua mapema wana Simba kwamba hii ni mechi ngumu, si rahisi kama vile ambavyo watu wanaifikiria, na wanahitaji nguvu kubwa ya mashabiki kwa ajili ya kwenda kuisapoti Simba kufanya vizuri kwenye mechi ya kwanza nyumbani ili kuipa njia zaidi ya kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu tunafahamu kama utafanya vizuri kushinda mechi ya nyumbani na kutoruhusu bao, utakuwa umejitengenezea njia nzuri zaidi ya kujihakikishia kwenda kufuzu hatua ya nusu fainali, pia unapoenda kuchanga karata yako kule ugenini kwao, ambapo Al Ahly mechi ya pili itakuwa kule nyumbani. Niambie Simba Sports Club kwa maandalizi haya ambayo wanafanya, tukiona mashabiki kuitwa kwa wingi, viingilio wakishushiwa. Mbali na hapo, timu ina siku 8 visiwani Zanzibar. Matako ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha kutaka kambi ya siku 8 visiwani Zanzibar. Unaiona Simba ikitoboa dhidi ya Al Ahly klabu ya Karne katika uwanja wa nyumbani, japokuwa tunafahamu Al Ahly kwenye viwanja vya nyumbani rekodi yao imekuwa nzuri wakiwa kwao, lakini ugenini zaidi rekodi yao si nzuri sana kwa Simba Sports Club, mara kadhaa wamekaa hapa. Lakini pia tunaona hata katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu walipokuwa dhidi ya Young Africans walipata sare kwenye uwanja wa nyumbani wa Yanga ambapo waliutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Niambie, Al Ahly unamuona akitoboa mbele ya Simba hii ya Abdelhak Benchikha ambayo inafanya maandalizi makubwa kuhakikisha mchezo wake wa hapa nyumbani wanaukamata vizuri na kupata matokeo mazuri Simba? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu. Lakini interview tayari zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili tu kwa shilingi 20,000 za Kitanzania kuanzia saa 3 asubuhi. Lakini form pia zinapatikana pale Msimbazi Center Dar es Salaam Ilala kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Sullivan Provost Boys Secondary School wana mandhari nzuri kabisa kwa ajili ya wanafunzi kuwa na mazingira tulivu. Mbali na hapo, madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara ambayo imesheheni vifaa mbalimbali vya kimaabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo, maktaba yenye vitabu vya aina vyote, wanafunzi kuweza kupata knowledge mbalimbali na kujisomea. Pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, somo la karate na michezo mbalimbali. Wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Matokeo ya kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wanapata matokeo mazuri ambayo yanawawezesha kujiunga na kidato cha 5 au alama nzuri ambazo zinamwezesha mwanafunzi kujiunga na kidato cha 5. Tembelea Instagram page yao kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.